Hii barabara ya Sanksi Ndoombo ilikuwa na changamoto kubwa kwa sababu tulikuwa tunafanyia matengenezo ya kawaida ambayo ni periodic maintenance ya kwa kiwango cha changarawe, lakini na ujenzi wa makalavati, na ilikuwa inadumu kwa muda mfupi kwa sababu barabara hii ina wingi wa magari, yani traffic volume yake ni kubwa, na ndio tulipopata fedha za jimbo ambazo zilitolewa na serikali ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na fedha za tozo, kwa tulizileta hapa kwa kushirikiana na Mheshimiwa mbunge ili iweze kufanya kazi hii. Mradi huu ulianza tarehe 16 mwezi wa 10 2023 na tunatarajia kukamilisha tarehe 17 mwezi wa 6 2024. Mpaka sasa mkandarasi yuko saiti anaendelea na kazi, lakini tulipata changamoto za mvua, hivyo na kazi kusuasua, na tulifanya matengenezo ya kujenga mtaro kwa ajili ya kudhibiti maji yasije barabarani, ili sasa mkandarasi aendelee kujenga, na mtaro huo umekamilika ambao una urefu wa mita 70, na tayari mkandarasi tumeshamwelekeza aendelee na kazi ya kumwaga changarawe G45, na tayari mkandarasi huyo leo anapeleka excavator kwa ajili ya kuendelea na kazi.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutupatia mradi huu wa barabara ya lami ya kilomita 1 ya awali ambayo imekamilika, lakini pia tunamshukuru Rais kwa kutuongezea awamu ya pili ya kilomita mita 700 ya lami kama ambavyo inaonekana. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuwa barabara hii ni muhimu, ukiacha kwamba inaunganisha zaidi ya kata tano, lakini inaleta mazao mengi sokoni, inakutanisha wananchi pamoja na barabara kuu, lakini inapeleka mazao kwenye masoko yetu matatu na masoko mengine ambayo yako kwenye halmashauri ya kwetu. Kwa hiyo uwepo wa barabara hii umesaidia kurahisisha usafiri, upelekaji wa wananchi kwenye maeneo ya huduma kama hospitali ya wilaya, vituo vya afya na maeneo mengine, lakini vile vile imesaidia kuondoa hali ya uchakavu wa magari unaosababishwa na hali ya ubovu wa barabara, lakini na kuokoa fedha nyingi za serikali zilizokuwa zinatokana na marekebisho ya mara kwa mara na bado barabara ilikuwa inaharibika. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuwa tulimwomba tupatie lami, kwa kuwa eneo letu sisi eneo la mteremko na sehemu kubwa ya barabara zetu ziko chini na ardhi iko juu. Kwa hiyo kulikuwa hakuna namna zaidi ya ujenzi wa lami na mitaro, na kama mnavyoona tayari hatua ya awali imeshaanza ya ujenzi wa mitaro pamoja na lami ya awamu ya kwanza pamoja na culvert na madaraja baadhi ya maeneo. Kwa hiyo tunashukuru kwamba barabara hii itakuwa na manufaa, imesaidia kuboresha huduma na utoaji wa huduma kwa wananchi wetu.
Kwa kweli kwa kuna karaa sana, vyombo kuharibika, wafanyabiashara pembeni ya barabara humu walikuwa wanapata karaa ya vumbi sana. Kwa hiyo kuanzia tumetengeneza barabara kidogo, tunaona hata sio afisa usafirishaji, mambo yamekuwa ni mazuri, barabara imekuwa nzuri. Tunashukuru pia na meneja wetu wa TARURA kwa kutuzidi kutuimarishia barabara yetu, na hiyo kilomita kadhaa iliongezwa hapo juu tunashukuru sana. Tulikuwa tunaomba kama kuna uwezekano wamalizie mpaka kona ya Akeri ili tuweze kupata barabara nzuri na wananchi waweze kupata kusafisha mali zao kuleta sokoni hapa, barabara ikiwa nzuri.